Na kwa matamko kama haya, basi watu bado wataona ni jambo la masihara sana. Ndio itafika pahala mwanamke anabururwa, anateswa, ananyanyaswa, amebakia, kumbe anafanyiwa dhulma, hususan ya kumkosesha ilmu, tena ilmu ambayo itampelekea maarifatillah, kumjua Mola wake. Hatusemi kwamba na ilmu nyingine asisome, lakini tunasema kwamba na ilmu hii lazima iwepo. Leo wengi wamepelekwa kwenye makompyuta, sijui bado gani, wanaelewa. Kimpeleka mwanamke, ukimweka tu kwenye kompyuta, unamuona chui chui chui, kaigusa pale, kaigusa pale, pia. Kwa hili mahodari. Lakini kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu akafikishwa au akapewa ilmu, mwanamke akapata ilmu wa vizuri, si sababu kwamba hamfahamu. Mbona hayo mengine mnafahamu? Kaa tu katika fikra, iko siku Mwenyezi Mungu atakufungua. Lakini hawataki kukaa hata kwenye mazingira, hawataki kukaribia hata kwenye mazingira. Anapovutwa kwenye mazingira anatoka. Kwa hivyo mwanamme ambaye anamnyima ilmu mkewe, huyu ni mwanamme ambaye anamdhulumu sana mkewe. Kuna watu wanagombana humu kwa mambo sio, wanawake hawana elimu, mpaka mume anafika kusema mimi yule nampenda mwenzio, hujui kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sitaki niseme mengi, mwenzio bwana ananifurahisha. Kwani mimi sikufurahishi? Hunifurahishi kwa sababu wewe unanikera, hutaki nicheze mpira humu ndani mwangu. Sasa wewe unabakia, kwani mpira Sulemani si anao? Sulemani, leta mpira babako angalau nimfurahishe. Unafikiri mpira huo, ukiambiwa mpira liwati, naona kazi hiyo, balaa hiyo. Kwa hiyo mwenzio sehemu zote anazifanyia kazi. Kwa hivyo na wewe utabidi elimu hamna, na wewe utataka upendwe, umridhishe bwana. Tuko pamoja eh? Sawa, si wewe nakwambia eh? Ukija ukaona ananiambia mie, naona anasema na. Kuna watu wanagombana humu kwa mambo sio, wanawake hawana elimu, mpaka mume anafika kusema mimi yule nampenda mwenzio, hujui kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Sitaki niseme mengi, mwenzio bwana ananifurahisha. Kwani mimi sikufurahishi? Hunifurahishi kwa sababu wewe unanikera, hutaki nicheze mpira humu ndani mwangu. Sasa wewe unabakia, kwani mpira Sulemani si anao? Sulemani, leta mpira babako angalau nimfurahishe. Unafikiri mpira huo, ukiambiwa mpira liwati, naona kazi hiyo, balaa hiyo. Kwa hiyo mwenzio sehemu zote anazifanyia kazi. Kwa hivyo na wewe utabidi elimu hamna, na wewe utataka upendwe, umridhishe bwana. Tuko pamoja eh? Sawa, si wewe nakwambia eh? Ukija ukaona ananiambia mie, naona anasema na wewe. Yoyote atakayefanya jambo hili, na anaweza kutokezea kesi ndani ya majumba, vurugu kama hizi zishatokezea. Mwisho inabidi elimu hakuna, watu maneno ya vijana Tigo. Haya ni maneno eh? Sio kwamba ndio wale watu wa Tigo ndio hivi. Haya ni maneno ya vichochoroni, tunasikia tu Tigo, mpira. Mwanamke huyu anachezesha netball. Ukisikia anachezesha netball maana yake liwati. Sasa inabidi mpira hakuna ndani, anaudai bwana, uchezwe mpira ndani. Tena unaweza kumwambia shoga yako, babu nitafanya nini? Nilikuwa sipendi, siku hizi naona kapunguza. Kwa nini? Babu kumbe alikuwa ananipiga bao mwenzangu. Haya nakupiga, kumbe mwenzangu yeye yuko kwenye Tigo. Yuko kwenye mambo hayo. Nazungumza Tigo kwa maana ule mfano wa ile namba inoandikwa mle kwenye Tigo, mwisho namba ya mwisho ile itizame ilivyo. Sije ukasema nataja makampuni ya watu. Angalia ile namba ya mwisho, ndo vijana ndo waliotolea mfano ile. Kwa hiyo siku hizi naona akapunguza, toka juzi nimemwanzisha we. Katulia na kashanambia atanitafutia kiwanja. Kwa kuwa wewe umemtafutia kiwanja na yeye atakutafutia huyo. Wewe si umemtafutia kiwanja na yeye atakutafutia.
Sasa unaona ni jambo ambalo limekwenda vizuri, kumbe kwa sababu ya kukudhulumu ilmu ya kutokumwelewa Mwenyezi Mungu na ilmu ambayo yenye uhofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu, umetulia unasema sasa mapenzi bambam, kumbe umemtii kiumbe, ushamuasi Mwenyezi Mungu. La taati almakhluqi fi masiyati alkhalq, huwezi ukamtii kiumbe ukamuasi Mwenyezi Mungu. Utakachobakia cha kujitetea, lakini mume wangu na yeye ndo atakwenda kuulizwa. Lakini je, dai lako unalijua? Wanawake wanadhulumiwa ndani ya hali ya maisha yao, mojawapo kunyimwa elimu na baadhi ya wanaume. Mwanamme ana elimu, mwambie mimi nina haja ya kwamba nikatafute elimu, lakini kikiwa kitoweo ndani hamna, unasema kitoweo hamna. Kiwa chakula ndani hamna, unasema chakula hamna. Ikiwa elimu haijafika usemi, unanyamaza kimya. Unadhulumiwa, huelewi, na anodhulumu vile vile anaona ni jambo la kawaida kutokuwapelekea taaluma majumbani mwao wanawake au kuwafikishia ujumbe, baada ya kwamba washachukua watu dhamana, wanawake kwamba ni dhamana kwa wao, basi hili linakuwa kazi. Huyo ni dhalim ambaye anamdhulumu mwanamke, kwa sababu dhulma nyingine inabidi lazima tuzitaje, na kama hatujafikishiana hapa kwa kukumbushana hapa na kwa matamko kama haya, basi watu bado wataona ni jambo la masihara sana. Ndio itafika pahala mwanamke anabururwa, anateswa, ananyanyaswa, amebakia, kumbe anafanyiwa dhulma, hususan ya kumkosesha ilmu, tena ilmu ambayo itampelekea maarifatillah, kumjua Mola wake. Hatusemi kwamba na ilmu nyingine asisome, lakini tunasema kwamba na ilmu hii lazima iwepo. Leo wengi wamepelekwa kwenye makompyuta, sijui bado gani, wanaelewa. Kimpeleka mwanamke, ukimweka tu kwenye kompyuta, unamuona chui chui chui, kaigusa pale, kaigusa pale, pia kwa hili mahodari. Lakini kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu akafikishwa au akapewa ilmu, mwanamke akapata ilmu wa vizuri, si sababu kwamba hamfahamu. Mbona hayo mengine mnafahamu? Kaa tu katika fikra, iko siku Mwenyezi Mungu atakufungua. Lakini hawataki kukaa hata kwenye mazingira, hawataki kukaribia hata kwenye mazingira. Anapovutwa kwenye mazingira anatoka. Kwa hivyo mwanamme ambaye anamnyima ilmu mkewe, huyu ni mwanamme ambaye anamdhulumu sana mkewe.